Kama kuna jambo gumu sana, kama kuna jambo gumu sana ni kuchumbia. Ni kuchumbia. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kuchumbia na kutongoza. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kuchumbia na kutongoza. Kuchumbia kuna malengo ya kwamba mkisha kubaliana mtakuwa mke na mume. Na kuna lugha ya kuchumbia. Lugha ya kuchumbia ina maneno matamu na ina uongo wenye ukweli. Lakini lugha ya kutongoza ina uongo mtupu mwanzo mpaka mwisho. Na kuchumbia mara nyingi kunafanyika mchana, niwaeleze ukweli. Lakini ukiona watu wamesimama chini ya mti usiku au hawachumbiani, wanatongozana. Kwa hiyo kuna tofauti sana kati ya maneno mambo haya mawili. Ndiyo maana mwanaume anaweza akasema hata ukitaka ndege nitanunua hawa. Eh? Na huku anacheka, anajua fika kwamba huyu mtu hana uwezo wa kununua ndege. Wanapenda kusikiliza maneno matamu, maneno yenye faraja, maneno yenye mwelekeo. Kwa hiyo kuna tofauti sana kati ya uchumba na kutongoza. Nitaka kuanzia hapa. Uchumba ni uhusiano maalum. Uchumba ni uhusiano maalum kati ya mwanamke na mwanaume au kati ya mvulana na msichana. Na uhusiano huu unaanza kama urafiki, lakini mwisho wake na kuwa mke na mume. Kipindi cha uchumba kinatumika katika kufahamiana. Kipindi cha uchumba kinatumika katika kujenga mahusiano, mahusiano ambayo yanaelekea kwenye ndoa takatifu. Kwa hiyo kipindi cha uchumba sio kipindi cha ujanja ujanja, lakini kipindi cha kuanzisha mahusiano. Ni kipindi cha kutafuta mapenzi ya Mungu. Ni kipindi cha kutafuta ridhaa ya wazazi. Nimeshasema kuna tofauti kubwa kati ya kuchumbia na kutongoza. Ingawa vijana wengi wanachanganya sana mambo haya mawili. Kutongoza kumejaa uongo na ulaghai na udanganyifu, na lengo lake ni kuelekea kwenye upotevu. Lakini kuchumbia kunaweza kuwa na uongo wenye mizaha, lakini ambao una ukweli ndani yake.